Mtazamaji wa Aswirat TV, tuko katika maeneo ya Kiwambale Shimoni, Kwale County, na kama unavyoona hapa ni hili jengo ambalo kwamba liliweza kuporomoka, na jengo hili lilikuwa ni jengo la madrasa ya Miftahul Janna na limesalia darasa moja nyuma yangu. Hivyo basi wakazi hawa wanaomba usaidizi zaidi kwa wale wafadhili ambao kwamba wataweza kujitokeza kuweza kujenga jengo hili.
Hapa tuna kilio cha madrasa hii. Madrasa hii haina mwalimu wa ziada. Mwalimu wetu unayemuona hapa ni mtu mzima, yeye na wanafunzi hawezani. Kwa hiyo twahitaji mwalimu ambaye amemzidi kimasomo kidogo, ili tupate kupata mfadhili ambaye atatuletea mwalimu na kumlipa. Huyu tunamlipa, lakini twahitaji mfadhili. Waislamu, ndugu Waislamu, twaomba mfadhili wa kuja kutulipia hii, wa kutuletea mwalimu na kumlipa mwalimu kabisa. Na jengo hili kutujengea, darasa lilianguka, watoto wote wanasoma darasa moja. Kwa hiyo twaomba wafadhili, ndugu Waislamu mloko na uwezo, mje mtujengee madrasa hii.
Tusaidiwe hapa, manake mimi ni mwalimu, lakini mwalimu mimi sasa naomba nipate mwenzangu ambaye atakaye kunisaidia.
Ningeomba tupate wahisani ambao wataweza kutusaidia jengo letu hili, na baadaye vile vile tupate ufadhili wa kumlipa ustadhi wetu ambaye analipwa na wazazi, na mpaka saa hii mwalimu wazazi kulipa kwao ni ngumu.
Naongea kama mzee wa kijiji cha Kiwambale. Tunaomba Waislamu wahisani wenzetu, Waislamu wenzetu, mje mtusaidie jengo letu hili la madrasa. Watoto karibu 80 darasa ni moja. Hii wallahi ni hatari kubwa. Hapo hata magonjwa za kutokea.
Namba yangu ya simu, atakayekuwa na matatizo pengine ana kigegezi au hajui aulize vipi, anaweza kuchukua namba ya simu hiyo 07 17 65 50 33, 07 17 65 50 33.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoelezewa na walimu na wazazi wa madrasa hii ya Miftahul Janna katika eneo hili la Kiwambale Shimoni. Hali ndio hivyo ilivyoelezwa na mama yetu. Kwa yule ambaye kwamba ameguswa na klipu hii ama yule ambaye kwamba mfadhili ataweza kujitokeza kuja kujenga jengo hili vile vile kukarabati ule msikiti, itakuwa vyema zaidi mpenzi mtazamaji, maanake utakuwa pia we mwenyewe unajenga janna yako kwa Allah na pepo yako pia unakuwa unaitayarisha mapema.